Duru za kuaminika zinasema kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amehamishwa kutoka hospitali ya Nairobi hadi hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan. Mwenyekiti huyo wa zamani wa IEBC inasemekana anaugua ugonjwa usiojulikana. Wafula Chebukati aliachwa nje ya orodha fupi ya tume ya utumishi wa mahakama ya wagombea wa usaili wa majaji wa mahakama ya rufani. Mwenyekiti huyu wa zamani wa IEBC alikuwa miongoni mwa watu 82 ambao walikuwa wametuma maombi ya kujaza nafasi 11 zilizokuwa wazi. Watu wengine mashuhuri ambao waliorodheshwa kwa mahojiano ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan na wakili Katwa Kigen. Kati ya walioteuliwa 32 wanahudumu kama majaji kwa sasa, huku 9 wakiwa mawakili. JSC pia imewaalika wananchi kuwasilisha habari ambayo ni ya manufaa kwa wagombea walioteuliwa. Mwenyekiti huyo wa zamani wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC Wafula Chebukati alijitokeza kuukejeli upinzani kutokana na madai yake ya kuendelea kuiba kura katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022 na kuibua mzozo na maswali kadhaa kuhusu uchaguzi huo. Balozi wa Marekani ambaye anajulikana kama Meg Whitman akiutaja uchaguzi huo kuwa wa kuaminika zaidi katika historia ya nchi ya Kenya. Bwana Chebukati alisifiwa na Rais William Ruto kama shujaa na kukashifiwa na upinzani. Alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kueleza kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iliendesha uchaguzi huo kwa uwazi. Hii ni sauti ya mjomba Niite Fazul wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.